Na amekuwa mtekelezaji mzuri sana wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na hasa ujenzi wa miradi mbalimbali ya elimu. Zaidi hapo niwape pole na tuzidi kumwombea.
Kwa niaba ya Baraza la Madiwani la Jiji la Tanga na management ya Jiji la Tanga, nichukue fursa hii kuwapa pole wafiwa na familia ya marehemu na kuwaombea subra na faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na msiba huu mzito na wa hafla uliotufika ambao hatukutegemea, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa na sisi hatuna budi kuyakubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Mwalimu Kaoneka alikuwa ni mwalimu mwadilifu, alikuwa ni mwalimu mcheshi, na alikuwa amebakisha mwaka mmoja tu na miezi 9 ili aweze kustaafu. Alikuwa amebakisha mwaka mmoja tu na miezi 9 ili aweze kustaafu. Lakini alikuwa ni hazina kubwa ya halmashauri ya Jiji la Tanga. Alikuwa ni mwalimu mwandamizi na alikuwa akishauri vizuri halmashauri ya Jiji la Tanga, hususan katika nyanja ya elimu. Tunaamini kwamba hatuna cha kufanya kwa msiba huu uliotokea, isipokuwa sasa wajibu wetu sisi ni kumwombea dua. Mwenyezi Mungu ajalie safari yake hii iwe ni safari ya heri katika safari zake zote alizokwenda. Lakini tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe kwa mapungufu yake yote ambayo aliyapata katika ubinadamu wake, lakini atusamehe na sisi pia. Rais Mwinyi aliwahi kuzungumza kwamba maisha ni hadithi, basi tuandike hadithi nzuri. Mwalimu Kaoneka ameandika hadithi nzuri, na ushahidi huu mnauona. Viongozi wake kutoka TAMISEMI wamekuja, maafisa elimu wenzie kutoka TAMISEMI wamekuja, mkuu wa wilaya yetu ya Tanga yuko hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, lakini waheshimiwa madiwani na watumishi wenzie wote wakiongozwa na afisa utumishi mkuu wa halmashauri ya Jiji la Tanga wako hapa. Kwa hiyo haya ni mahusiano ambayo alikuwa anayo Mwalimu Kaoneka kwa jamii iliyokuwa ikimzunguka na kwa jamii aliyokuwa akiishi nayo. Ndugu zangu, kwa niaba ya baraza la madiwani na management ya Jiji la Tanga, napenda kutoa salamu za pole na rambirambi kwa familia ya marehemu Mwalimu Kaoneka, na tunaomba kuifahamisha familia na watu wote tulioko hapa kwamba halmashauri ya Jiji la Tanga imetimiza wajibu wake wa kukanuni wa kumzika mtumishi wake. Taratibu zote za kikanuni za utumishi wa umma zimetimizwa na halmashauri ya Jiji la Tanga. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru madaktari wa hospitali ya rufaa ya Bombo waliojitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya mwalimu wetu. Lakini nitakuwa mtovu wa shukurani na mwizi wa fadhila nisipomshukuru mganga mkuu wa Jiji la Tanga ambaye alikuwa akifuatilia kwa ukaribu huduma na maendeleo ya matibabu ya mgonjwa wake mpaka Mwenyezi Mungu alipoichukua roho yake. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Jiji la Tanga, dada yangu Hawa Msuya, ambaye ametoa ushirikiano na kufanya ufuatiliaji wa hali ya juu tangu mgonjwa huyu akiwa anaumwa mpaka umauti wake.
Tumesoma naye shule moja katika shule ya msingi ya Fufui mwanzo kabla ya kwenda Kingo, lakini nimesoma naye vile vile katika madrasa tawi la Almaratu Shamsia hapa Mlalo, nyumba ile pale. Tumesoma pale na Bwana Kaoneka na mpaka akafikia mwalimu msaidizi wa madrasa. Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri upande huo Bwana Kaoneka. Mimi na yeye tumesoma mpaka tukafikia walimu wasaidizi. Baada ya hapo tukaachana, mwenzangu akaenda secular, mimi nikabakia madrasa. Hakuna asiyemfahamu Kaoneka alivyo, na nikimwelezea Kaoneka alivyo kwa watu hawa ni sawasawa na kupeleka zawadi ya tende Uarabuni. Haina kazi, kwa sababu watu tayari wanamfahamu. Alikuwa ni mtu mcheshi.
Mimi jina langu naitwa Askofu Dr. Msafiri Mbilu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, ambayo inafanya majukumu yake katika mkoa mzima wa Tanga na wilaya zake zote. Tumepokea taarifa hii ya msiba wa mwalimu wetu Mwalimu Kassim Kaoneka kwa masikitiko makubwa, kwa kuwa ni mwalimu wetu ambaye tumempenda na tumeshirikiana naye sana. Na mara zote nilipofika katika jiji la Tanga, siku sita kufika ofisini kwake mstahiki meya, mara nyingi tumekutana pale, lakini nimefika ofisini kwake Mheshimiwa Kaoneka na nimeshangaa sana yeye jinsi asivyo na ubaguzi, kwa kuwa sisi ni viongozi wa dini. Mara zote nilipoondoka pale ofisini kwake aliomba nimuombee dua na nilifanya hivyo, na hivyo amekuwa mshiriki mwenzetu sana.
Familia ya Kaoneka inatoa shukurani kubwa sana kwa watumishi wa halmashauri, madaktari akiwemo mganga mkuu wa halmashauri, manake tulikuwa naye kuanzia mwanzo kwenye ugonjwa mpaka nafikiri kwenye msiba tuko naye hapa, na pia madaktari wa Bombo na manesi wao, hasa ukimchukua Dr. Tunuka specialist wa upasuaji na Dr. Tea, tulikuwa nao mwanzo mpaka mwisho mwa ugonjwa. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ndio atatulipia kwa upande wenu. Nafikiri hata niseme nini haitatosha kulingana na wema mliotutendea.